Marahaba.
Umependeza sana.
Asante na wewe pia.
Wow.
Yes.
Mwaliko wa tuzo huu uliupata wapi?
Mwaliko wa tunzo huu nimeupata kwa mkurugenzi Madam Violet, na pia naomba nikuambie au nikutaarifu kwamba mimi ni mlezi.
Ndio. Oh,
Mimi ni mlezi wa hii taasisi.
ndio.
Kwa hiyo uwepo wangu ni muhimu sana kuja kutoa support kwa wanawake hasa katika juhudi za maendeleo.
Okay. Unaongeleaje tuzo ya mwaka 2023 na hii ya mwaka 2024 ambayo tunatarajia kuianza hapa muda sio mrefu?
Kila muda unavyokwenda ushindani unazidi na inatoa hamasa sana kwa wanawake kuona kwamba kumbe kazi tunazofanya zinathaminiwa na inaongeza pia bidii ya kufanya kazi kwa juhudi sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo napongeza Women Power for Development na wote walioandaa, sponsors wote na vinara wanawake ambao wanagombania, wanashindanishwa kwenye tunzo hizi, maana bila wao hii sherehe isingekuwepo leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila muda unavyokwenda, nina uhakika watu watazidi kuwa wengi, kwa sababu wataona kumbe juhudi zangu zinaweza zikathaminiwa.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawaita na natoa wito kwa wanawake wasione shida kushiriki.
Ndio.
Utakaposhiriki, hata kama kwanza kushiriki kwako tu tayari ni mshindi.
Yes.
Kwa hiyo hata usiposhinda, lakini kuna vitu utajifunza.
Okay.
Yeah.
Kwa kuhudhuria tuzo zote mpaka na hii ya leo, unamshauri nini CEO wa Women Power for Development?
Na mshauri kwamba unapokuwa mwanamke ambaye una maono, ni kipaji ambacho Mungu amekupa, ni karama Mungu amekupa.
Ndio.
Kwa hiyo asichoke, tuko pamoja naye na amepewa hicho kibali cha kushika mkono wanawake wengine. Kwa hiyo asivunjike moyo, apambane. Yeye ni superwoman, kwa hiyo ni lazima ashike mkono wengine na awe na bidii na juhudi zaidi.
Ndio. Okay, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Okay, I hope utaenjoy leo event ya leo ya award ya Women Power for Development.
Asante. Nina uhakika. Nina uhakika. Asante.
Okay, karibu.
Haya, asante.